Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya popote ulipo, ukiwa unafuatilia vipindi vyetu kupitia TV yako unayopenda Kishki TV. Karibu sana. Naam, kipindi ambacho kiko hewani sasa hivi tunachozungumza ni kipindi cha migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Tumezungumza sana katika vipindi vilivyopita. Sasa hivi ni mwendelezo wa vile vipindi, na maudhui ambayo tunayo sasa hivi ni sababu za migogoro ya ndoa. Kipindi ni migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Migogoro haiji hivi hivi. Katika dunia hii Allah alivyoumba, kila kitu kinakuja na sababu, hakiji hivi hivi. Mtu ukimwona analia na sababu, mtu ukiona anacheka na sababu, njaa ina sababu, shibe ina sababu, kila kitu ndivyo alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa migogoro nayo ya ndoa ina sababu. Miongoni mwa sababu ambayo tunaizungumzia inayoleta migogoro katika ndoa ni sababu moja kubwa sana ambayo watu wameghafilika nayo, ni kutokujua haki za ndoa. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa hawajui haki za ndoa ni zipi. Anapokuja kijana, anapoambia wazazi wake nataka kuoa, au binti asema nimepata mwenzangu nataka nioe, jambo la kwanza wazazi wanaangalia harusi tutaifanya vipi. Huyu asema mimi nitatoa ng'ombe, huyu mimi nitatoa gunia tatu, huyu asema mimi nitanunua kwenye ile ukumbi wa. Lakini jambo la muhimu hawaliangalii kwamba je, mtoto wetu anataka kuoa au anataka kuolewa, je, elimu ya ndoa anayo? Hapo ibilisi shetani ametukamata namna hii, mambo yanaanza kuharibikia hapo. Ndio maana unakuta kwenye ndoa, wanandoa kigombana kidogo, utamsikia mke, nipe talaka yangu, au mume, nitakuacha sasa hivi. Kielimu na utaratibu hasa wa ndoa, kitu hiki hakitakiwi kabisa ukitaje mnapogombana kwamba niache au nitakuacha sasa hivi. Lakini sasa watu hawana elimu, ndoa anakwenda tu faudha, na jambo lolote ambalo linafanywa bila elimu lazima litaharibika. Kwa hiyo matatizo ya ndoa pia yanasababishwa na jambo hili, aljahlu bilhuquqi zawjia, kutokujua haki za mume na mume kutokujua haki za mke. Tumezungumzia haki za mume, yani haki za mke ambazo anataka kufanyiwa na mumewe, yani kwamba haki ambayo mume lazima amfanyie mkewe. Tumezungumza katika kipindi kilichopita kwamba ni al-ihsan fil muamala wal muashara, yani ni kuishi na mke wake vizuri. Tukatoa na aya waashiruhunna bil ma'ruf. Sasa hii aya inakuja kumwambia huyu mwanamume kwamba aishi na mke wake vizuri, aishi na mke wake kwa maana kwamba ni wajibu sasa, ni lazima. Sio mtu aseme nitaishi na mke wangu kama babu yangu nilivyomuona akiishi na mkewe. Hapana, hii ni amri. Sasa katika kuishi naye kwa wema kuna mambo mle yanajitokeza. Narudia ili kwa msisitizo zaidi, fa in karihtumuhunna, mkiwachukia hawa wanawake ikawa wamewafanyia mambo yanawaudhi, msiwaache. Mungu hakusema kwamba wakiwachukiza muwaache. Allah akaja akasema faasa an takrahu shay'a wa yaj'ala Allahu fihi khairan kathira, mnaweza mkakichukia kitu, yani mkeo ukamchukia, lakini katika yule mkeo wako yule yule unayemchukia Allah akaleta kheri kubwa. Watu wangapi wamekaa na wake zao wakawachukia, mimi nitakuacha, lakini wakaja wakazaliwa watoto, watoto ambao hivi sasa wanawasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa awe hivi, sio ukichukia tu, ukichukizwa tu alafu unayekaa naye si malaika, ni mwanadamu kama wewe, anapatia na kukosea. Na Mtume akasema kwamba muumini mwanamume asimchukie muumini mwanamke, yani asimchukie mkewe. Anaweza akachukia tabia hii akaiona ni mbaya, lakini akawa na tabia nyingine akawa ni nzuri. Kwa mfano, mwanamke hajui kupika vizuri, lakini ana maneno mazuri, mkarimu kwa ndugu zako, hapo chumbani ndio usiseme kwa mambo mazuri. Kwa hiyo usimwache kwa hiyo tabia moja mbaya aliyokuwa nayo. Naam.
Halikadhalika kuna maneno hapa anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake, yani familia yake, mkewe na wanawe. Na mimi Muhammad, mimi mtume wenu ni mbora kwa wake zangu. Na imekuja katika athar, ma akrama nisaa illa karim wa ma ahanahunna illa laim, hakuwatukuza wanawake ila mtu ambaye ni mtu mzuri, mtu mkarimu, na hakuwadhalilisha wanawake ila mtu wa ovyo. Wewe ukimwona mtu anakaa vibaya na mwanamke, anamsumbua mwanamke, anamkera mkewe hapo nyumba, ujue hili jitu la ovyo, halina busara, halina maana. Mwanamke wala hataki dharubu. Mwanamke ni mtu ameumbwa, ni mtu softi, mtu laini, hataki tabu, anaathirika kwa maneno mazuri. Wanawake wanaathirika na maneno mazuri, na ndio maana umempata ukamweka ndani, ulikwenda na maneno mazuri. Kwa hiyo mwanamke mistari, vijana wale wasema mistari tu, hawa mistari tu, amekosea mistari, amepatia mistari. Pamoja na kwamba nao wanatabu hawa, lakini tushaambiwa wameumbwa vipi. Khuliqna min dhila, Mtume atuambia wameumbwa na kibavu cha juu cha kushoto kilichopinda. Ukisema ukinyooshe kinyooke utakivunja. Kwa hiyo fadariha taish biha, mfanyie upole utaishi nao. Sasa mambo kama haya, umeingia kwenye ndoa, we kijana wangu huyajui, si utaacha kila siku, utaoa na kuacha, utaoa na kuacha, kila mmoja utamwona hafai. Lakini kwa ambaye ana elimu ya ndoa, anajua mwanamke akiwa kwenye siku zake ana tabia gani, mwanamke akiwa mjamzito ana tabia gani, atakaa naye mke kwa sababu anaelewa. Na hizi haki za ndoa ndio kama ile katalogi katika, labda umepata kamera hii uitumie hivi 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 hivi, kuna namna zake. Na mke naye kaa naye hivi hivi, kwa sababu huyu nimemuumba hivi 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 hivi. Sasa unaingia wewe mbumbumbu, mzungu wa reli, huna elimu, weza ukafumbwa, weza ukampiga mtoto watu ukamuumiza. Mwanamke sehemu ya kumpiga ni ipi? Wewe mwanaume mzima eh? Kwa hiyo elimu kabla ya ndoa ni kitu muhimu sana sana. Wa minha at-talattuf walmumazaha iqtidaan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Elimu ya ndoa hii, mwanamume unatakiwa uishi na mwanamke vizuri, yani miongoni mwa kuishi naye vizuri kufanyaje? At-talattuf, upole, walmumazaha, na kufanya naye mzaha, kutaniana naye. Kuna wanaume akikaa na mke basi akiingia pale pale nyumbani watoto wengine waingia mvunguni, yaani mke anampokea mume akimwangalia kule usoni alivyo yule mume, mke anasema a'udhu billahi minash shaitani, yani kama kaingia shetani pale ndani. Hana cha utani, hana mzaha kidogo, hana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiyo uswa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, alikuwa anataniana na wake zake, anacheza na wake zake. Fakad kana yulatifuhunna wa yumazihuhunna, alikuwa anawafanyia upole, anafanya nao mzaha. Wayatasabaku ma baadhihinna, anashindana na wengine. Siku moja yuko na sahaba zake, akamwambia sahaba, tangulieni mbele. Akamvuta Aisha. Aisha bado mdogo, Mtume mtu mzima, akamwambia tushindane. Wakashindana kukimbia, Mtume akashindwa. Aisha alifurahi sana. Yote ni kumfanya yule mtoto ajisikie vizuri. Muda mwingine tena akaja akamwambia tena tushindane. Aisha akashamwaga shavu, ana nyama sasa, jimama la haja. Akashindana na Mtume, akashindwa na Mtume. Mtume akamwambia hii ndo ile, yani nimekomboa na mimi. Yote hii sio kama ni upuuzi nini, ni kumfanya mtoto wa kike ajisikie vizuri. Lakini umekaa hapo nyumbani imekuwa kama kumekaa kitu gani? Lazima msome elimu ya ndoa kabla hamjaingia kwenye ndoa, msome haya mambo muyajue. Naam. Qala sallallahu alayhi wasallam li Jabir ibn Abdillah hina tazawaj. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Jabiri wakati ameoa, akamuuliza akamwambia hivi, abikran am thayiban, umeoa mwana mdogo au mtu mzima? Lazima tufunguke.
Wasanii wanafunguka, mashekhe na sisi tufunguke, wanasiasa wanafunguka. Tusipofunguka hamtutuelewa. Jabir anaulizwa na Mtume, umeoa mwana bikra au umeoa kurumbembe au mtu mzima? Nisameheni, kurumbembe hii tuiweke pembeni, au mtu mzima. Nadhani mnanielewa watazamaji. Qal, akasema nani huyo? Jabir, bal thayiba, nimeoa mtu mzima, sikuwa mwana mdogo. Angalia Mtume alivyomwambia, fahalla bikra tudaibuha wa tudaibuka, si ungeoa mwana mdogo eh? Unamchezea na yeye anakuchezea, mwachezeana. Maana mwana mdogo ndio sitwajua watu wa michezo michezo ni wale wana wadogo. Kwa hiyo amwambia ungeoa mwana mdogo, unamchekesha na yeye anakuchekesha. Alafu Mtume kuna maneno anasema katika riwaya nyingine, malaka walil adhara waluabaha, unani wewe Jabiri na mwana mdogo na mate yake. Maneno hayo Mtume kuna sehemu nyingine anasema hawa wana wadogo bikira, anasema kwanza mifuko yao ya uzazi imejaa, hawajatoa nani watoto wale, kwamba watoto wamejaa, alafu pia mate yao ni mazuri. Bwana mcha Mungu sio ananisikia hapo alipo. Wana wadogo wana sifa nyingi sana hawa. Mwana mdogo eh? Mwana mdogo ukimwoa, lolote utakalomfanyia aona haya ndiyo mambo, ndio haya haya, watu wote wana mambo haya. Lakini ambaye ashajua mambo, mtu mzima, weza ukaingia pale ikawa yeye kuna mtu aliyempata huko yuko vizuri zaidi kuliko wewe, anakudharau wewe hapa. Lakini hii sio mada yangu, turudi huku huku. Jahalu bil huquqi zawjia ni kitu kinachosababisha kitu gani? Kinasababisha matatizo katika ndoa, kutokujua haki za mwenzako, yani kutokuwa na elimu ya ndoa na kujua haki za ndoa. Jambo la pili katika haki za ndoa ambazo mwanamume anatakiwa azijue, amfanyie mkewe, ifafu zauja, ni kumchunga mke, kumlinda mke. Mke achungwa, mke alindwa babu, kumpetipeti kama mnavyosema nasi tunaiga. Wa hadha haqqun muqarraru lizauja, yani hii ni haki, yani imekaririwa kabisa, imekubalika kabisa hii kwa mwanamke afanyiwe hivi. Thabitun fi sunnati nabawiya, haki hii imethibiti katika nini? Katika suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa fi lhadith almuttafaqi alayh, kuna hadithi ambayo ni muttafaq. Tunaposema hadithi muttafaq ni kwamba ameipokea sahih, yani niko katika sahihi Bukhari wa Muslim. An Abdillah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Abdallah, mpaka mwisho wa hadithi. Hii hadithi inazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maneno amemwambia Abdullah ibn Amri ibn al-As, kuna maneno amemwambia kuhusiana na wanawake. Wanawake watakiwa wachungwe, ni haki yao. Ni maneno gani hayo? Usikose kufuatilia vipindi vyetu. Katika kipindi kijacho, kaa mkao wa kula, utayapata haya. Leo tuishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.